So guys, last tulipikiwa omena na ugali ilikuwa tamu. Leo tunapikiwa pilau. So like, subscribe and share.
So guys, leo tunataka tupewe recipe sahihi ya kupika pilau na Achibella atakuwa anatutake through. So please tuambie recipe ya pilau.
Oh, hii pilau yetu si ati it's that serious juu hatuna soya sauce, but as long as pilau uko na kitunguu, it's everything. So tuko na vitunguu, tutatumia pilau masala, garlic, paprika na ginger.
Garlic ni kitunguu saumu kaa hujui. Hata mimi nimefunzwa leo. Najua hata kuna wasichana wajui. Tomato huwa hazitumiki, si ndio?
Okay, ukiwa na tomato paste unaweza tumia.
Oh. Ah, hiyo ni sawa. In our previous episode tuliwapea assignment kudondoa kwa English inaitwaje? Si tumefound out.
Ni kuplak.
Waambie.
Kudondoa ni kuplak.
Kupluck. So leo tulikuwa tuna pluck nini? Ah, leo hatuna kitu ya kupluck.
Hatuna cha kuplak,
Last ilikuwa tuna pluck nini? Coriander. So tupatane.
Dania. Aya, make sure kitunguu imekuwa golden brown, like golden brown like this, yani ikuwe brown vizuri hivi.
Vitunguu yote.
Yeah. But sasa tutaweka nyama ibanbana hapa kiasi.
Exactly. Hii ni unfried meat. Tunataka tuweke hapo kwa hizo.
So vitunguu zetu zishakuwa brown, ni nyama ndio tunaweka, tushaweka saizi nyama.
So hiyo nyama pia ikuwe brown.
Yeah, nyama ikuwe brown kiasi.
Oh.
Hey.
So guys, kila kitu yenye unasema upikiwe tunapika. Hii tunapika for the sake of Bush. Hapo kwa comment tuliona umesema unataka pilau na ndo hii we got you. So guys, we pia sema chenye unataka upikiwe, tutakupikia. So tunaweka
Garlic na ginger.
mixture of garlic na ginger. Tuna add kwa pork na kwa beef na hiyo nini.
Nyama. Vitunguu
By the way, hii ni pilau ya beef, usidhani ni ya nini. So one by one tunaanza kuweka spices, chumvi.
spices. Tutaanza na chumvi. Tutaweka mingi juu ya cubes. Vile niliwaambia.
Una moderate, ulisema hivyo? Unapima pima. So hiyo ni salt, tushamalizana nayo. Ni ku cubes.
Cubes sasa. Nitolee hizo
Of course tumetumia.
So we will use paprika juu hatuna tomato paste to represent.
So kama huna tomato paste.
Nitatumia paprika.
Ah, ni sawa.
So tunaweka pilau masala, this is the main course.
Pilau masala.
Yeah.
Okay.
Hiyo ni tunaweka pia, ni kuweka hakuna cha kutumia.
Hiyo tunaweka tu ilete ladha ya pilau. Hiyo ndio inaleta hiyo taste. Oh. No pilau masala, no taste. No meat.
So mimi ndaweka maji before ichemke kwanza ndio tuweke mchele, but kuna watu wengine wanaekanga tu mchele hivyo straight ndio wanaweka maji kwanza. But for me nitaacha maji ichemke kwanza.
Oh. So we tuambie una prefer gani? Kama una prefer hiyo ya watu wengine bado tutaipika tu. Ama?
So ndo tunataka kuosha mchele. Make sure mchele yako umeosha because you never know the chemicals.
So guys, recipe ni ya watu 7 na venye Achibella amesema lazima uoshe hiyo mchele. Hata itoke kwa karatasi.
You withdraw how much kwa bank?
Lazima. So hygiene is the best rule.
Bao yako weka.
So hii mcheti tunaosha mara ngapi?
Matusha mara mbili mchele.
Why?
Juu mara ya kwanza tunaona maji ni white like hiyo chemical imetoka.
Oh.
So mara pili itakuwa kukamua.
Na by the way, hizo kelele mnasikia huko background ni hawa se tunapikia. Wako njaa. So mchele imeoshwa. Tunataka
Ndio tunataka kuweka sasa kwa maji yetu imechemka hapa.
ikue wali pilau sasa. Da.
Mchele inakaa mingi lakini.
So tunaweka.
Ayo nikuja.
So hii maji ishachemka, imepapachira. So tunaweka ndani mchele. Wow. Hope una follow vizuri. Hii ni recipe ya watu 7. Hata wewe ya mtu mmoja unaweza pika tu ukiwa peke yako. Tukimaliza tuna give how many minutes?
Huyu chef wetu hakuenda shule, hapo usimlaumu. Ni acquired skill. Acquired skills. Hakufunzwa shuleni. Alijifunza online. So watu wangu, venye niliwashow pale ali, leo tunapika chakula food mara mbili, tunapika pilau na tubake keki. So hapa venye unatuona tuko kwa uwanja wa keki. So Achibella atakaa atushow hizi ma recipe za kubake keki na whatever. Because we got you.
So tumeanza tunataka kubake keki, we have our unga hapa. Ajabu. Maziwa, mayai tatu because leo tuko wengi tutumie mbili.
Of course Rigel ako area.
Baking powder na Blue Band yetu ya Prestige margarine.
Oh, tunatumia margarine.
Yeah.
Mbona tukitumia hii ingine kuna shida gani?
Like tuna prefer margarine because it's so soft.
Oh, Rigel umesikia hiyo? Yeah. So tumeanza na sukari.
Sasa jamani,
After sukari unaweka Blue Band, si ndio?
Unazi nini?
BB.
Oh, bibi.
Sisi hatuna inaitwa nini?
Na ni Prestige margarine.
Kabisa. Hatuna nini?
Mtu aje whisk kama nini? Mtu whisk. Sisi tunatumia mwiko.
Sisi tunatumia mwiko.
Oh, sisi tunatumia mwiko na tunakupea kila moment. Usipika hapo keki mwitu. Good. Mchanga imeanza kuhita Achibella. Na pilau inaiva. So you say in moments. Hiyo ni sukari tunachanganya na Blue Band kwanza. Hiyo ndio the first.
Ishikane, ikishashikana then tunaweka mayai yetu ama ni aje Linet?
Aha. Oh, ni mayai. We got you, we bring you all the moments na usikose kusubscribe hapo. Yes, inafaa ublend hivi hair ndio isilete nini, isiingie kwa chakula.
Sasa hivi iko sawa sasa.
So tunapasua mayai moja at a time tukikoroga. So tunaanza na hiyo moja, ukipigwa inakorogwa, then tunaweka ingine.
Mbona tunapasua moja at a time?
Si ndio mixture ikuwe sawa.
Yeah.
Oh, ndio mosmos tu, step by step. That's why you are here again.
Yeah.
Ujue step ni zile zile, sukari, Blue Band, alafu mayai. Ufollow step. Usijifanyie vitu zako.
Kuna watu wanafanya vitu zao huku nje.
Makosa imetendeka. Lakini sijai kosa appetite.
Unapiga ingine tena unaweka tena unakoroga. Hiyo ni ya pili.
Na watu wakikataa kukula, kwani nishai kosa appetite?
Ai.
Ushai kosa appetite again?
Ah, we.
Hata siku moja siwezi kosa.
Maybe Achibella akose. Wow.
So si unaona inaanza kufanana kama keki na haijapikwa.
Na haijapikwa bado. Wow. Oh, tutapima glass ngapi?
Tatu.
Tatu. Juu tuko watu 7. Hiyo keki itakuwa kubwa.
Si tuone glass tatu unasema ah.
Ati sasa hizi ni vitu gani? Tulia mamu. Rigela ako area by the way. Shabi pia ako area.
Yeye ndio DJ.
Shabi ndio ako huko anatuliza watu kwa ground. Siuliza ati Shabi ako wapi?
So tumeweka tatu.
Endelee kuwhisk tena.
Then tuendelee kukoroga.
Kukoroga kwa English, hiyo ndio homework tunawapea sasa.
Leo si ya kudondoa sasa.
Leo sasa kudondoa tume ni nini? Kumbuka tulianza na nini? Rigel.
Blue Band. Blue Band.
Besheni kwanza ilikuwa safi. Tukaweka Blue Band. So tunaweka maziwa.
Tuweke yote ama tuweke kidogo kidogo.
Unaweka yote, then before ukoroge unaweka baking yetu kidogo.
So maziwa. Tuambie hapo kwa comment.
Tu mixi mixi.
Na usitumie chemistry terms please. Hii ni home science. Usituambie ati sijui to stir. It's not stirring it at all. Shabi ako area ni venye ana control watu kwa ground.
Tuongeze maziwa.
Maziwa iko nayo.
Iko ndio.
Ongeza kidogo sana.
Iko wapi? Niliweka hapa.
Bas, hiyo moto yetu inafika kikomo sasa.
Juu ni watu 7, tutaongeza maziwa kiasi.
Tuweke chini.
Shika hivi upime.
Hebu weka hapa kwanza. Niweke hapa.
Rigel, hii ni kazi yako.
Wow. Hiyo ni 1.5.
Tuone itakuwa aje.
Acha tuone kwanza.
Shikilia tu uone.
Acha niishike hivi.
Haujaambiwa mahali keki inawekwa maji moto bana. Hii si chapati. Hii si chapati.
Hey.
By the way, hatujatumia maji pali popote.
Hakuna maji hapa.
Hatutamuuliza sana kusomea kwa shule. Wow, heat is almost ready.
So nifunike kwanza, matafunika tu zote pamoja.
Iko ready.
Nifunike hii tena nifunike juu tena.
Yeah.
Sawa.
So unachukua sufuria safi, tumeshamaliza mixture yetu. Tushachukua sufuria safi. Ile Blue Band yetu, ile margarine ile unachukua, unafungua.
Margarine.
Unachukua kwa kidole, unapaka kwa sufuria yako vizuri vizuri.
Achibella, I guess lazima tujue mbona Rigel anapaka hiyo Blue Band.
Napaka kwa sababu hii mixture yetu tukiweka hapa itageuka ikue nini? Ikue keki. Na hiyo keki hatutaki igwame kwa sufuria, iharibu sufuria. Sasa tunatumia mixture, tunapaka vizuri, unapaka tu vizuri kila mahali.
Oh. Napaka kupaka.
Unapaka.
Wow.
Unapaka vizuri kweli.
Kila pahali.
Bora tu keki yetu isibaki kwa sufuria. Hiyo ni pesa yetu.
Oh, hiyo ni pesa yetu.
So ina sufuria ikae hivi. Then unachukua kaunga. Sasa hii nitatolea wapi?
Unga ya ngano please.
Toa nini ya?
Oh, unga ya ngano.
Take note. Unga wa ngano.
Unachukua unga yetu ya ngano.
Sio kapu ya ugali.
Pia ugali unachukua kidogo. Unapitisha pitisha juu juu tu.
Oh.
Si mingi, alafu then
Una nini?
mpaka ishikane na hiyo Blue Band.
Una rotate na Blue Band. Wow.
Ikishakuwa hivi, mixture yetu inaingia ndani.
Moto inaendelea kunini.
Moto nayo iko kando.
So kumwaga haina formula.
Kumwaga ina formula hii unaweka tu.
Unamwaga tu yote. Utadili na keki.
So hii bakingi bure. Kama uko na roho unaweza lamba kama mimi na ndugu yangu Gezgez hapa.
Hapa of course we are going to deal with it.
For how many minutes?
40 to 45.
40 to 45. Yeah. So keki yetu iko set, tushaweka kwa moto. So tupatane after 40 to 45 minutes.
Exactly.
Muone the results za the cake itself.
The cake itself by Chef Achibella.
Si lazima ukuwe na oven ndio upike keki. Chukua tu hata sufuria ya mchanga na hiyo mix ya venye tumekupeleka na process. Weka sufuria ndogo, funika hiyo sufuria ya ndani, then ya juu funike. Then moto low media heat. Usiweke moto kama ya kupika ugali ati unaweka moto unapikia watu 10 ugali, hapana. Moto tu yani ya kufanya mixture yetu ishikane ikuwe keki.
Oh. After usha heat ile kabisa kabisa ile ya nini?
Yeah. So ukiweka mchanga kwa sufuria yetu inafaa heat. Ikishashika moto then uweke sufuria zetu. So tupatane after 40 to 45 minutes.
40 45 minutes. So guys, masani ya kupakua, sema kupakua.
Kupakua
Tunapakua pilau, keki ikiendelea kunini. Of course itatumika kama hiyo keki kama dessert, sawa?
kama dessert.
So masani ya kupakua, our pilau is ready. More than ready.
More than ready.
Sarigeli utashika hivi.
Unataka nishike? Acha niweke vijiko sana.
Weka hapo. Good. So tunapakua mtu wangu nao.
Pia tulifunzwa how kupakua.
Tumeishi na mashosho.
Sisi tunajua hii tabia. Tunajua how.
We know how to. So guys, with Chef Achibella here together with Rigel, keki, it's only 5 minutes to go.
Sasa mjapika ya Mombasa kubwa hivi ya kila mtu.
5 minutes keki ikuwe ready.
So umesema hiyo ni
Tunatoa hii vile wamesema ilikuwa moto, tunaweka hapa kwa maji baridi ndio ikue nini, ipoe. Ndio ukitoa sasa hivi itoke ikuwa rahisi.
Ipoe keki. Vizuri tu.
Yeah.
Yo tuna give how many minutes?
Kitu kama 5 minutes.
5 minutes ama songa hivi nisikuchoke.
Sasa Rigel sutoe, tunachelewa bana. Kuna huko hungry what?
Hungry Lions.
Hungry lions, hungry pandas, hungry tigers. Kwanza Raz, kwa huko nyuma.
Keki.
Wow. Raz ndiye ako nyuma ya kamera, please. Hapa utaniwekea ile wimbo ya meli yangu isizame.
Keki yetu isizama.
Keki yetu isizame, mtu wangu.
So tupeni 5 minutes.
Only 5.
Yes. Tuweke kwa meza muone keki yetu sasa.
Mtaiona fully, fully, fully.
Fully.
Tuko hapo. Ah,